Hello, hello my good people. Hello everyone. So far so good, I'm good. Na hope kila nyinyi mko poa, na hope that mko na Sunday njema. And so guys, for me I can see the wonders of God. Naona nguvu za Mungu zikifanya kazi. Naona ni kweli that dhabihu inawatetea. Sababu guys, sijui kama mnaona that Mungu amechagua mtu mmoja katikati ya magaidi. Huyu jamaa ni gaidi pia na ni gaidi mkubwa kulingana na venye alieleza pale, sababu yeye alisema pia yeye huwa anafanya hii kazi ya kutoa kidney na kulala na wale wasichana ambao wanaletwa pale. Na before that alikuwa amekausha roho yake, akakuwa hataki kusikiza akina Senior Dave. Lakini Mungu wetu naye ni nani? Ametumia huyu kijana kuweza kumove na akina Senior Dave. Yaani sababu mtume hayuko karibu, Mungu ametumia gaidi akasema wewe ndiye utawaongoza mpaka kwenye wanataka kwenda. Na unaona anaenda akiwatetea kila mahali. Yaani mpaka magaidi wenye wako kwa barabara wakaanza kukua friendly na akina Senior Dave. Anaenda kila mahali, hata kama kunataka kuleta vujo, anasimama katikati akitetea Senior Dave na akitetea Gerard. Hataki waguzwe, hataki wakaribiwe, anataka yeye ndiye atadeal na magaidi wenzake. Sijui kama tunaona Mungu katikati ya hii jambo. Sijui kama tunaona Mungu akitenda watu wangu, ama tu tunaona mambo ya kawaida. Mimi sababu nikiangalia guys, wakati naangalia kitu napenda sana kuiangalia deeply, kuiangalia sana kwa undani, niweze kusoma ama kuona ni nini kiko hapa. Na guys, mimi nikiangalia kwa undani naona Mungu akifanya kazi, that bado hawa watu hawajaweza kuangalia waone Senior Dave ni nani, hawajajua Senior Dave, na ndio anakuja kuwaongoza mpaka mahali hawa wasichana wako. Na tuna hope mahali hawa wasichana wako wakuwe mmoja wa hawa wasichana ni the house girl of Senior Dave. That is the prayer. Akuwe ni msichana wa Senior Dave wa kazi mwenye ako hapo na kwa hao wengine. Haijalishi ni nini wamefanya, lakini tumpate akiwa hai. Tumpate akiwa hai, kitu yenye tunaweza shika tupeleke hospitali, rather than kusikia alisafirishwa, rather than kusikia alitolewa kidney, rather than kusikia mambo ingine hatuwezi rekebisha. Sababu guys, hata tukisema, for me nilikuwa nauliza huyu msichana ako safe, sababu wao walisema huwa wana rape. But when I can take you back, the thing started in the house of Senior Dave. Tuliona Charles akipeana huyo msichana kwa wale magaidi walikuwa na wao na wakafanyia yule msichana unyama. So ni kitu tunajua already iko. Mnanielewa guys? Ni kitu tunajua already iko. So sasa tunasimama na ile ombi ya Mungu tupe huyo msichana akiwa mzima, na kama si mgonjwa kule kwingine tutatibu. That is the only prayer yenye tunaweza simamisha saa hii, na Mungu aweze kulinda Senior Dave na Gerard sana, sababu hawa watu ni wawili na hawa magaidi ni wengi, lakini sababu Mungu anatembea na wao, ana control hawa magaidi kupitia gaidi mwenzao. Yani even no struggling, our struggle hata kidogo, wanaenda tu wao ni kwenda kungoja, enda pale ututetee na sisi tuingie. Hivyo ndivyo Mungu anafanya kazi. Kama tu venye Mungu alipromise that nipe dhabihu na uone mambo yako ikienda rahisi. Mimi nimeanza kuona urahisi hapa, sababu hakuna mahali tumeona wakistruggle. Sisi wenyewe tunaogopa tukisema hawa magaidi wote na hawa watu ni wawili tu. Tunajua ni Senior Dave na Gerard peke yake kwa hii kichaka yote. Lakini kumbe Mungu anatuambia tuache kuogopa. Guys, for me I'm really happy. I have the faith that the mission Senior Dave wataimalizia vizuri na wakiwa wazima. Kitu ingine imenifurahisha na nikaona Mungu ni hii gaidi inajaribu kupigia Bravo simu, Akakuwa hiyo simu hawezi ichukua. It is controlled by God. Mungu ndiye ana control hii kitu. Amepiga mara ngapi? Hawezi ichukua. Naye jamaa anamwambia, mimi nimeshaongea na Bravo na akaniambia kuna watu wawili wanakuja, so niwapeleke. Kuna kitu kama hiyo tumeona akiongea na Bravo? Hakuna. Mara ya kwanza yeye alisema ameongea na Bravo, Bravo akamwambia kuna watu wanaleta, so wamiti mahali fulani. Lakini kwa akili yake Mungu anamtumia aconfuse magaidi wenzake. Ati nimeshaongea na Bravo na alikuwa ameniambia hawa watakuja, so niwaonyeshe wasichana. Niwaonyeshe wasichana. Then huyu anajifanya mwerevu, let me call. Simu amepiga mara kama tatu. Hakuna Bravo mwenye anachukua hiyo simu. Yaani Mungu amemnyima masikio hadi haezi sikia hiyo simu. And that what I said, ikifika ni kwa kesi ya Bravo, God controls. Nikikumbuka last time Bravo akikuja kushikwa, alitokea bila bunduki. Alitokea bila bunduki na that why aliweza kushikwa. Saizi Senior Dave wanaenda kukutana na watu hawana bunduki, ni tumzee tu tuko pale na panga zao wamebeba na tuvisu twao twa uongo pale wamebeba. Kisu itawafanya nini? Hakuna. Wanarudi wanachukua, wanairudisha ama wanaitupa chini. Sijui kama mmeona huyo jamaa kwanza, wakati Senior Dave wameongea, amechukua hiyo panga akarusha chini, akasema hata siitaki tena. What is that? Huyo si Mungu. Guys, mimi naona Mungu. Mimi hata sioni the tough mission. Naona Mungu akifanya kazi. Naona Mungu akipelekana na Senior Dave na Gerard. Na that why Mungu aliponya Gerard. Sababu alijua kutaenda hivi. So acha niponye huyu ndio aweze kuingia katika hii kichaka na huyu mwingine. So wakati mambo inafanyika guys, and that why I always tell you daily, nawaambianga kila siku that mambo ya Mungu hatutawahi elewa. Mambo ya Mungu tunaachangwa na maswali, kumeenda aje? Kutaenda aje? Ni nini kinafanyika? Lakini ukikuwa mtu mwenye anaangalia kwa undani sana, utaona Mungu akifanya kazi. Mimi hapa naona Mungu. Naona Mungu hapa akifanya kazi. Na najua Mungu atatenda. Senior Dave atamaliza hii mission wakiwa salama. And the moment Senior Dave utamaliza hii mission mkiwa salama na upate msichana wako wa kazi, enda utulie. Enda utulie. God is controlling everything. Hata ufai kukuwa na uoga. Hapa hakuna cha kuogopa sababu yo Mungu naye ni nani? Mi kwanza nafurahi venye gaidi ndio inawatetea. Gaidi ndio inawapigania hata karibu apige magaidi wenzake. Ati nyinyi fanyeni haraka, peaneni msichana. That is God. Anyway guys, nawapenda sana tena zaidi. We meet to the next video. Bye.